Amen, amen, amen. Ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka mtaa wa Zahanati pale Kikuyu, kanisa la EAGT Bethel Center. Na tunamshukuru Mungu tena, Bwana leo ametupa ujumbe mzuri kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya sura 43 mstari wa 4. Neno linasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, nainua jina lako na kulitukuza Mungu uliye hai. Hakika wewe ni mwema na mtenda mema siku zote. Nainua jina lako na kulitukuza mno Mfalme. Ninakusihi, bariki ndugu msikilizaji, nibariki nami ninaposimama kusema neno lako. Bwana, ukanifunika kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, ili Bwana mwisho wa ujumbe huu kila mmoja akaseme hakika yake, leo nimemwona Bwana, katika jina la Yesu, amen. Kitabu kile cha Isaya 61 inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, tazama, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao na kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, na vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, tuangalie habari kutoka kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 40 hatutasoma, na ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tutasoma baadhi tu ya maandiko machache ili kujenga somo letu vema. Kitabu cha Waamuzi sura ya 11, Biblia inasema hivi: Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu malabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, tunazungumza habari za kwamba wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Inawezekana thamani yako wanadamu hawajaiona. Inawezekana thamani yako ndugu zako hawajaiona. Inawezekana thamani yako marafiki zako hawajaiona. Inawezekana thamani yako mume wako hajaiona, wala mke wako hajaiona. Mara nyingi nasema kwamba ndio maana kwenye misiba hufika mahali unakuta mama analia sana, ni kwamba amegundua thamani ya mumewe wakati anakuwa ameondoka. Alikuwa hajatambua thamani yake. Pengine alikaa katika hali ya kumtesa mume wake, kumtesa mke wake, na katika muda wote huo hakuweza kutambua thamani yake. Hasa leo hii baada ya kumkosa ndipo anagundua kwamba huyu mtu alikuwa ni wa thamani mno. Huwa ninasema hivi, inawezekana kama mume wako pengine ni mlevi na unaona kwamba unachoshwa na hali yake, lakini bado ni mtu wa thamani sana kwako. Inawezekana mke wako pengine ni mkorofi, lakini kwa sababu yupo bado ni wa thamani sana kwako. Sikiliza, Yefta mwana wa Gileadi alizaliwa na mwanamke kahaba, na baada ya kuzaliwa na mwanamke kahaba ikafika mahali ambapo wale nduguze wakamuona kwamba hana thamani, sababu ya taarifa kwamba huyu mtu alizaliwa kwa mwanamke kahaba wala sio kwa mke wa ndoa. Hawa watoto wa mke wa ndoa wakafika mahali wakamshusha. Na kwenye familia nyingi hiyo hali inatokea. Inafika sehemu kwamba kama mzazi alikuwa amezaa kwanza, au pengine katikati ya safari katika ndoa yake akafika sehemu akateleza, yule mtoto hufika mahali akafanywa kuwa ni adui, akafika sehemu kwamba anaweza kuwa ni mtu wa kushushwa, akaondolewa thamani kwa namna mbalimbali. Lakini nataka nikwambie hivi, kila mwanadamu aliyepo duniani ni wa thamani sana. Mungu amemuumba kwamba ni wa thamani mno, na zaidi sana thamani ya mwanadamu huongezeka pale ambapo anaamua kumfanya Mungu kuwa ni baba yake, pale anapofika Mahali ambapo anaamua kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo thamani ya mwanadamu huzidi sana, huongezeka sana. Na ndio hapa anasema kwenye kitabu kile cha Isaya 43, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Yaani kwa wanadamu inawezekana thamani yako huonekani, lakini machoni pa Mungu wewe ni wa thamani mno, na sio tu wa thamani tu, anasema na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza. Kwa hiyo Yefta, baada ya ndugu zake kumkataa, baada ya ndugu zake kumtenga, baada ya ndugu zake kutokuiona thamani yake, Yefta aliondoka. Biblia inasema kwamba sio tu kwamba aliondoka, anasema ndipo Yefta akawakimbia nduguze. Mara zote baada ya kujeruhiwa, mara zote baada ya kutengwa, mara zote baada ya kukataliwa, mara zote baada ya kusalitiwa, mara zote baada ya kukataliwa, mara zote baada ya yule ambaye ulikuwa unamtegemea kufika mahali akakusaliti, kutokuona thamani yako, mwisho watu hukimbia. Watu wengi baada ya kujeruhiwa hufika mahali wakakimbia. Pengine hata hapo ulipo usiku wa leo umekimbia. Pengine ulikuwa mkoa fulani, pengine ulikuwa wilaya fulani, pengine ulikuwa kijiji fulani, lakini kwa ajili ya kujeruhiwa, kwa ajili ya kukataliwa, kwa ajili ya kutokuonekana thamani yako, umefika sehemu kaona bora niondoke. Mara zote mtu baada ya kujeruhiwa utafuta mahali pengine, utafuta kuwa mahali pengine. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kabisa, hatua ya kwanza kabisa. Watu mara nyingi huangalia mwanzo wako, huangalia mwanzo wako na kuhukumu, lakini Mungu huangalia leo, lakini pia huangalia mwisho wako na kukuinua ili na baadaye kukutukuza. Huyu Yefta akaonekana kwamba hafai, akakaa mbali, lakini baada ya hapo Biblia inazungumza. Maana nimesema ukatasoma kwa wakati wako. Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 40 na ile 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema hivi, baada ya hapo wale ndugu wale wana wa Amoni wakainua kupigana na Israeli, na katika kupigana huko ikatukia kwamba hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda wakamtwaa huyo Yefta, baada ya kuona kwamba hana thamani. Waliona kwamba hana thamani, lakini jamaa baada ya kutoka pale aliondoka akakimbia. Alipokimbia inasema kwamba watu mabaladhuli wakamfuata, wakajiunga naye. Baada ya kujiunga naye likawa ni jeshi kubwa, jeshi la waliojeruhiwa, jeshi la watu ambao wamekataliwa, jeshi la watu ambao wanadamu hawana thamani yao, jeshi la watu ambao wametengwa na watu wa maana, watu ambao wametengwa, watu ambao hawana maono, watu ambao hawana mpango, watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wamevunjika moyo, watu ambao hawaoni thamani ya kuishi, wakajiunga pamoja. Na ndio hapo unasikia siku za leo, unasikia kwamba kuna panya rodi, unasikia kuna vikundi mbalimbali, unasikia kuna vikundi vya makahaba. Ni watu ambao wamekuta kwamba thamani yao haijaonekana, wamefika mahali wameona kwamba wao ni bure tu, ni kwamba ni wakufa tu muda wowote, ni wakutoweka muda wowote, kwamba jamii haiwajali, kwamba watu hawajali, ndugu hawajali, wanafamilia hawajali. Wanafika sehemu wanajiunga kwa kikundi na wanakuwa ni watu wabaya. Kaa mbali na mtu ambaye amekata tamaa, kaa mbali na mtu ambaye amevunjika moyo, kaa mbali na mtu ambaye amekosa tumaini. Kwa hiyo hatua ya kwanza, mara nyingi watu huangalia mwanzo wako na kukuhukumu, lakini Mungu muumba mbingu na nchi, yeye anatazama leo na anatazama miisho yako ambayo ameiandaa kwa ajili yako, na mwisho ni kukuinua. Ilitokea pia hata kwa mtumishi wa Bwana Daudi, anajisemea mwenyewe kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Zaburi sura 51, Zaburi sura 51, anasema kwamba tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hapo kuna mengi watu wanazungumza juu yake, wanasema mengi ya kubuni, lakini mara nyingi mimi naona kwamba inawezekana kabisa. Ziko nyakati baba na mama mmepanga mipango yenu kwamba baada ya kumzaa Jafeti tutakaa miaka 3, baada ya hapo tutazaa mtoto mwingine, lakini katikati ya safari inafika sehemu mahali ambapo anatokea mtoto mwingine ambaye hamkumpanga. Mara nyingi mtoto huyu hupokelewa katika hali ya huzuni. Tena kipindi fulani baba na mama hufika mahali pa kulaumiana, anasema tulipanga baada ya kumzaa Jafeti tukae kwanza, sasa imekuwaje wewe umekubali kuchukua mimba wakati huu? Yule mama hufika mahali pa masimango, mipango yangu ilikuwa ni hii na hii, inakuwaje sasa imekuwa hivi? Mama hukaa katika hali ya unyong'onyevu, na baba naye pia hukaa katika hali ya kumtenga mama, na hata anakuwa mtoto huyu hajapokelewa. Hata siku anapofika mahali pa kuzaliwa, furaha yake inakuwa ni ndogo.
Maana hawakupanga. Walipanga kwamba baada ya miaka 2 tupate mtoto, walipanga baada ya miaka 3 tupate mtoto, lakini matokeo ni kwamba inafika sehemu ambapo ametokeza huyu, ametokeza huyu kwa jina la Jonathan, ametokeza huyu kwa jina la George, ametokeza huyu kwa jina fulani. Inafika mahala wazazi wanavunjika moyo, huyo mtoto hupokelewa katika hali ya huzuni. Kama ni watu ambao wameokoka, wanaweza fika sehemu wakamshukuru Mungu, lakini kama endapo tumaini alipo, mtoto huyu anapokelewa katika hali ya majonzi, baadaye anakuwa ni mtoto wa mama. Ndio maana anasema mtumishi wa Bwana Daudi, anasema kwamba mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maanake alipochukua mimba ya Daudi, inawezekana baba alifika sema kabisa, shauri lako, mimi sina mpango, mimi nilipanga baada ya hapa tukae miaka mingine ndipo tufike mahali pa kuzaa. Sasa ametokea huyu katikati ya safari, inakuwaje? Na wakati fulani inanyima furaha, maana familia sasa inafika mahali, kwa sababu alikuwa ametangulia mwanzo, inawezekana umri wake unakuwa ni bado. Kwa hiyo kuna kazi ya kubembeleza, baba anabembeleza huyu, mama anabembeleza mtoto. Inafika mahala furaha inakuwa haipo. Kwa hiyo kunakuwa kuna hali ya huzuni katika mazingira kama hayo. Inawezekana kwamba mtoto huyu atakukua kwake inakuwa ni hivyo tu, sio katika hali ya furaha, maana hakupokelewa na anakuwa bado hajaweza kumpokea. Lakini bado wewe ni wa thamani mno, haijalishi ni kwa njia gani. Inawezekana kipindi unakuja duniani ulikuja ukasababisha mama yako akafukuzwa shule, ulikuja ukasababisha ndoa ya baba yako na mama yako ikaharibika, ulikuja ukasababisha pengine mama yako akafariki, ulikuja ukasababisha pengine baba yako akafariki. Nataka nikwambie hivi, bado wewe ni wa thamani mno, maana yuko Mungu aliyekuumba, yuko Mungu anayekujua, yuko Mungu ambaye anatambua mwanzo wako na mwisho wako. Wanadamu wanaweza wasione thamani yako, na hii mara nyingi hufika mahali watu kutokana na tukio hili. Hatua ya pili ambayo inafuata baada ya kukataliwa na kujeruhiwa, hatua inayofuata wengi hukimbia wale waliowajeruhi, hukimbia wale waliojeruhi. Ndio maana ukisoma habari za Daudi, ukisoma habari za mtumishi wa Bwana Yefta, unaona kwamba kila mmoja alikimbia. Hapa Daudi inaambia kwamba alikimbia. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 22 inazungumza maneno haya. Hebu tusome kidogo pale. Inasema hivi: basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulam na ndugu zake na wote wa mbali ya baba yake. Waliposikia hayo wakamwendea huko, na kila mtu aliyekuwa na hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye wapata watu kama 600, watu kama 400, watu kama 400. Walifika mahali watu kama 400 walijiunga naye, watu wenye uchungu, watu wenye madeni, watu waliokataliwa, watu waliojeruhiwa. Unajua, sikiliza, ukifika mahali ukikimbia, kuna watu ambao wanajiunga nawe. Nimesema ndio maana unakuta kuna makundi ya kina panya road. Si kwamba yanatokea tu, ni watu ambao wamejeruhiwa, pengine wametelekezwa, wamenyimwa haki za kifamilia, wamenyimwa kupata masomo, wamenyimwa kutunzwa, wamenyimwa kupata upendo. Wanafika mahali wanajiunga mahali pamoja, inakuwa ni kikosi kikubwa na ambacho kinaona kwamba wanadamu wengine ambao wanapata raha ni maadui zao, wengine ambao wanakuwa na furaha ni maadui zao. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanawaza kuwatendea mabaya, wanawaza kuwajeruhi. Mara zote kaa mbali na mtu ambaye amejeruhiwa, huwa anakuwa ni mkali kuliko simba aliyenyang'anywa mtoto wake, anakuwa ni mkali kuliko dubu aliyenyang'anywa mtoto wake. Manake ni kwamba ana hasira na watu. Nataka nikwambie hivi, hata kama imekutokea hivyo, usikubali kupelekwa huko na kuwa kiongozi wa mabaradhuli, kwa maana ya kwamba ufuate ubaradhuli. Uwe kama Yefta, uwe kama Daudi. Baada ya watu wa mabaradhuli kuwafuata, wao wakawa ni makamanda wao, wakaanza kuwatia moyo, wakaanza kuwatia moyo na kuwaambia thamani yao, wakageuza watu wasiofaa kuwa ni watu wenye ambao wanafaa, wakageuza watu ambao walikuwa wako mbali na Mungu wakawa ni watu ambao wanamcha Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatua ya pili baada ya kujeruhiwa, watu huchukua hatua ya kukimbia. Na hapa katika hii hatua ya kukimbia, wengi hujiweka mbali na ndugu zao, hufika mahali pa kuhama, hufika mahali pa kubadilisha address, hufika mahali pa kubadilisha contact, hufika mahali pa kuzima simu zao, hufika mahali pa kukata mawasiliano, hufika mahali pa kuhama wilaya, kuhama mkoa, kuhama nchi na hata kukimbia ndoa nyakati kama hizo. Hatua ya tatu, wengi waliojeruhiwa hujiunga nawe, na baada ya hapo, baada ya kujiunga nawe, inatakiwa sasa Mambo kama hayo hutokea hata makazini, hutokea hata maofisini, hutokea hata kwenye biashara, hutokea hata mashuleni, hutokea hata vyuoni, hutokea hata kwenye huduma, hutokea hata kwenye siasa. Ndio mara nyingi hawa waliojeruhiwa hufika mahali wakajiunga pamoja, wanakuwa kinyume cha yule ambaye aliwajeruhi, ambaye wanahisi wamejeruhiwa. Unajua ziko nyakati ndugu yangu, unaweza ukafika sehemu ukajeruhiwa, kumbe aliyekujeruhi hana hata moja, wala hana hata wazo la kukuchukia, wala hana hata wazo la kukutenga. Ndio maana hapa baada ya mtumishi wa Bwana Yefta kufika mahali kule alikokwenda akawa kamanda. Alipokuwa kamanda akasimama kuwafanya watu mabaradhuli wakaweza kuwa ni watu ambao wanampenda Mungu, akasimama kuitetea nchi yake. Ndipo kilichofuatia, watu waliposikia kwamba anaongoza jeshi ambalo ni mahiri sana, wale ndugu zake wa Gileadi wakaamua kumfuata na kumwomba kwamba tunakuomba Bwana uje kwetu, uweze kuwa ni kamanda wetu, uweze kutuongoza, sababu ya kwamba aliweza kufanya vizuri. Hata mtumishi wa Bwana Daudi mwana wa Yese pia alipokuwa katika hali ya ukimbizi wake, ilisababisha kwamba watu wengi wakamfuata, watu 400 walimfuata, lakini mwisho wa siku aligeuza kuwa ni watu ambao ni wacha Mungu. Na wewe kwako nataka nikwambie hivi, inawezekana kama ni mama ambaye kuna kwenye ndoa yako umejeruhiwa, mara nyingi kuna wengi ambao wakisema umejeruhiwa hujiunga na wewe, kufika mahali mkae, uanze kumsema mume wako, uanze kumsema mke wako, uanze kumsema wa familia yako, uanze kuwasema wazazi wako. Hilo ni kundi la watu waliojeruhiwa. Hebu wageuze uambie kwamba pamoja na hayo yaliyotokea, ninajua jambo moja tu, ya kwamba mimi ni mtu wa thamani mno mbele za Mungu. Mimi ni wa thamani mno mbele za Mungu. Ninaamini nitakupita huku, iko siku Bwana atanitoa tu, iko siku Bwana atanitoa tu, maana mimi ni wa thamani machoni pake. Na kwa sababu ni wa thamani machoni pake, neno linasema kwamba Bwana anasema kwamba ni wa thamani machoni pake, pia ni wa kuheshimiwa. Anasema na kwa sababu Bwana amekupenda, mwisho wa siku ni kwamba atatoa watu kwa ajili yako, ataondoa kabila za watu kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Wewe ni wa thamani mno, mtu wa Mungu, ni wa thamani mno, mtu wa Mungu. Usikubali kukaa kwenye hali ya kuvunjika moyo, hali ya kukata tamaa, hali ya kutokuwa na tumaini. Yuko Mungu anayewaza mema kwa ajili yako. Yuko Mungu anayepanga mipango mizuri kwa ajili yako. Wengi katika hatua hiyo ya tatu, wengi waliojeruhiwa hufika mahali pa kukimbia, hufika mahali pa kujitenga, na watu wengine hujiunga naye. Hatua ya nne, baada ya watu kufika katika hatua kama hiyo, hufika mahali ambapo katika hiyo hatua ya tatu, hatua ya tatu ni kwamba watu wengine baada ya kufika katika hatua kama hiyo huinua moyo wa kulipiza kisasi, huinua moyo wa kulipiza kisasi, na utamani sana yule aliyemjeruhi afike mahali naye pia kwamba ajeruhiwe, afike mahali kwamba naye ateseke, afike mahali kwamba naye alie. Nataka nikwambie hivi, hujaijua thamani yako tu. Hebu tambua thamani yako leo. Hebu tambua thamani yako leo. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Inawezekana wanadamu hawakuoni, inawezekana wanadamu hawakujali, inawezekana wanadamu hawaioni thamani yako, lakini yuko aliyekuumba anaiona thamani yako. Usifanye haya, usitembee na uchungu huo, usikae na hali ya kulipiza kisasi. Watu hufika mahali kama hapo katika hatua ya tatu, watu hutafuta kulipiza kisasi. Ndio unasikia kwamba kama ni wanasiasa, anafika mahali anahama chama, anakwenda chama kingine, na wengine waliojeruhiwa hujiunga pamoja naye na kuanza kufanya mipango ya kuwalipizia kisasi wale ambao waliwajeruhi. Hii hutokea hata mashuleni, hutokea hata vyuoni, hutokea hata kazini, na kwenye siasa ni mara nyingi, kwenye vyeo ni mara nyingi, kwa lengo la kulipiza kisasi. Na wengine kipindi kama hichi hutafuta hata sumu, hutafuta kuwawekea sumu wale maadui zao, wale waliojeruhi. Wengine hutafuta uchawi, wengine hukodi hata majambazi ili kwamba walipize kisasi. Nataka nikwambie hivi, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mungu amekuona ni wa thamani mno, atakwenda kukuonekania tu. Na wengine wakifika katika maeneo kama hayo ya kisasi, wengine hukimbilia katika hali za kunywa pombe, wengine hukimbilia kwenye madawa ya kulevya, wengine hukimbilia kwenye masigara, wengine hukimbilia kwenye uzinzi na kadhalika, wengine kupoteza thamani yao. Ukimwona mtu anakuwa ni kahaba, sio kwa sababu ya kupenda. Wengine hata kama dhiki inakuwa haipo, lakini ameshafika thamani, ameona kwamba yeye sio wa thamani. Wanadamu wameona sio wa thamani, hivyo ameona kwamba kwa sababu sio wa thamani, yeye ni mtu tu wa hovyo tu, asiyekuwa na thamani yote. Nikupe habari njema usiku wa leo, Mungu anakupenda na wewe ni wa thamani machoni pa Mungu, ni wa thamani machoni pa Mungu. Hatua ya nne, twende hatua ya nne. Baada ya zoezi la kisasi, kama alikufanikiwa, wengi hufika mahali pa kujiua, wengi hufika kuwa wabaya zaidi, wengine hufika kuwa mahali pa kuwa makatili mno, wengine huwa wasaliti mno. Tunasoma habari za Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa Daudi, akatafuta kulipiza kisasi juu ya Daudi, lakini alipokwama alifika mahali akaamua kujiua. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa 23. Haleluya, haleluya. Hatua ya tano inachotakiwa baada ya kuishinda ile hatua ya nne, ambaye ni roho ya kisasi. Hapo kinachotakiwa ndugu yangu, na ndio ujumbe wa siku ya leo, kwa sababu ni wa thamani machoni pa Mungu. Hebu chukua hatua za kimungu. Hebu wasamee wale ambao wamekujeruhi, wasamee wale ambao wamekuumiza, wasamee wale ambao wamekutesa, wasamee wale ambao wamekuondoa thamani yako, wasamee wale ambao wamekusingizia, wasamee wale ambao wameharibu maisha yako, wasamee wale ambao wamekuwa ni sababisho la wewe kupita katika dhiki na shida hiyo. Na katika kuwasamehe huko, Mungu wa mbinguni ambaye amekuona kwamba ni wa thamani atakuonekania tu, atakuonekania tu, atakuonekania mama, atakuonekania baba, atakuonekania binti, atakuonekania kijana, atakuonekania mtumishi wa Mungu, atakuonekania tu. Mungu wa haki, Mungu wa haki, yeye atakutetea. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua wakati fulani inaweza ikawa shida ni macho yako, shida ni macho yako, haufiki mahala pa kuona sawa sawa. Hebu mwambie Bwana akupe dawa ya macho uweze kuona vema. Ipo kipindi unaweza ukaona kwamba umeona kwamba watu wanakuchukia, kumbe sivyo ilivyo, ni macho yako tu yanakuwa hayaoni vizuri. Unaweza ukaona kwamba watu hawakupendi, unaweza ukaona kwamba wazazi hawakupendi, unaweza ukaona kwamba mume hakupendi, unaweza ukaona kwamba mke hakupendi, unaweza ukaona kwamba watoto wako hawakujali, lakini tatizo ni macho tu. Hebu Bwana usiku wa leo nisimama kama mtumishi wa Mungu, naenda mbele za Bwana ambaye Bwana, ninaomba rehema kwa wote ambao wamenijeruhi, wote ambao wameniumiza, wote ambao wamenitesa, wote ambao wamenena maneno mabaya. Ninahitaji usiku wa leo kwenda kuanza upya, na yamkini ulikuwa unahisi tu mambo hayo sivyo yalivyokuwa, kama kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18. Hebu mwambie Bwana akupe dawa ya macho uweze kuona vema, maana anasema kwamba unajiona kwamba ni tajiri, kumbe ni masikini. Macho yamedanganya. Unaweza ukajiona ni masikini, kumbe ni tajiri. Macho yako yamekudanganya. Kumbe upate dawa ya macho ili uweze kuona vema na uone kama Mungu anavyokuona, uone kwamba wewe ni wa thamani, uone kwamba ni wa thamani machoni pa Mungu, uone kama Mungu anavyokuona. Haleluya, haleluya. Unajua kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 14 kuna habari za mtu jina lake anaitwa Gideon. Gideon alifika sema, alijiona kwamba ni mtu mwoga asiyefaa, kumbe ni macho yake tu yalikuwa hajapata dawa. Alipokuja malaika, macho yake kapata dawa, akapata kuona kwamba yeye ni shujaa. Akaambiwa salamu e shujaa, akaambiwa salamu e shujaa, Bwana yupo pamoja nawe e shujaa, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Sikiliza, hebu Bwana akupe macho usiku wa leo ili kwamba utoke kwenye tatizo hilo, tatizo la kujeruhiwa. Tatizo la kujeruhiwa ni baya sana. Biblia yangu inasema hivi, roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika ni nani awezaye kuistahimili? Hutaweza kustahimili ndugu yangu. Kitabu cha Mithali sura ya 17:22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Hebu nikuombe usiku wa leo, tambua fikira za Bwana zina thamani nyingi kwako, zina thamani nyingi kwako. Mungu anakuona kwamba ni wa thamani, pamoja na wanadamu kukudharau, Mungu anakuona ni wa thamani. Mtumishi wa Bwana Yusufu alifika mahali pakadharauliwa, hata akauzwa shilingi 30. Alipouzwa vipande 30 vya fedha, maana yake ni kwamba ile thamani ilikuwa ni thamani duni mno, ambayo ni thamani isiyofaa kuuzwa mtu. Maana yake walimwona kwamba si wa thamani, lakini machoni pa Mungu alikuwa ni mtu wa thamani sana. Hebu jitazame kupitia macho ya Mungu usiku wa leo uweze kuchangamka. Jitazame kupitia macho ya Mungu usiku wa leo uweze kuchangamka, utoke kwenye mateso. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa 3 inazungumza namna hii, inazungumza namna hii, inasema kwamba 61:13, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Narudia tena, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Hebu usiku wa leo, usiku wa leo ni usiku wako, usiku wa leo usiku wako.
Wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Mungu. Pamoja na wanadamu kukucheka, pamoja na wanadamu kukudharau, inawezekana umelia kwa muda mrefu kwa jinsi ambavyo wanadamu wamekujeruhi. Nikupe habari njema, Mungu anakupenda. Amesema ni wa thamani, amesema ni anakupenda, na wewe ni wa kuheshimiwa. Hebu rudi mkononi mwa Bwana ili uyaone mapenzi ya Mungu. Achilia wote ambao wamekujeruhi, achilia wote ambao wamekutesa. Kubali Bwana usiku wa leo akupe nafasi tena mpya kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Nataka nikaombe na wewe baba, mama, binti, kijana ambao umepita kwenye mazingira ya kujeruhiwa, umefika mahali pa kujeruhiwa, mpaka hapo ulipo ni kwamba tu kwa nje unaonekana umefurahi, unavaa vazi la kicheko, lakini ndani yako iko roho ya kunyong'onyea kabisa, iko roho ya kuvunjika moyo kabisa. Umekata tamaa, umekata tamaa. Biblia yangu inasema hivi, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake. Mithali 11:17. Haleluya, haleluya. Hebu tutakwenda kuomba na wewe usiku wa leo ili Mungu apate kukutendea, Mungu apate kukutetea. Haleluya, haleluya. Basi hatua ya kwanza kabisa urejesho, hebu sema maneno haya, jipatanishe na Bwana. Sema, Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, ninaomba Bwana unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, na wote ambao wamenijeruhi, wote ambao wamenisingizia. Bwana, nimetambua kwamba ni wa thamani machoni pako. Ninaamua kurejea kwako ili thamani yangu irejee. Ninatubu, ninaomba unisaidie, na ninawasamehe wale ambao wameniumiza, ninawasamehe wale ambao wamenijeruhi. Ninaomba kuanzia sasa nipe nguvu ya kutembea na utukufu wako, kutembea na amani yako, kutembea na furaha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Ninakwenda kuomba sasa. Inawezekana hata ugonjwa ulio nao ni kwa sababu ya hali ya kilio chako, majonzi yako na maumivu yako. Nataka tukaombe sasa, Bwana akusaidie. Weka mikono yako kifuani. Ninakwenda kuomba sasa. Mungu anakwenda kukutetea na kukutendea, na hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Na hata kama kuna udhaifu utauona tena kwa jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza Bwana kwa ajili ya neno lako hili ambalo Mungu umetutumia siku ya leo. Maana ulituma neno lako ili kuwaponya watu katika maasia yao. Asante Bwana. Na unasema neno lako unalituma haitarejea bure, lazima itimize mapenzi yako. Ninaamini mchana wa leo, ninaamini usiku wa leo, ninaamini muda huu, Bwana, mahali alipo msikilizaji unamhudumia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Bwana ikatembee kwake kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za udhaifu zikapate kutoweka, hali zote alizokuwa amejeruhiwa zikapate kutoweka. Damu ya Yesu ikatakase na kuponya kila jeraha. Bwana, badala ya roho nzito ukamvike Bwana vazi la sifa, ukampe Bwana maua badala ya majivu, ukampe Bwana mafuta mazuri badala ya maombolezo. Mungu wa utukufu, ninakusihi Bwana, nguvu yako Bwana ikatembee, amani yako ipitaye fahamu zote ikatembee juu yake, na ugonjwa wowote uliosababishwa na mauchungu huo, ugonjwa wowote uliosababishwa na uchungu huo, ugonjwa wowote uliosababishwa na roho nzito, ugonjwa wote uliosababishwa na mateso, ugonjwa wote uliosababishwa na kukataliwa, Bwana, ninaomba mahali alipo nguvu yako Bwana ikatembee na kumfanya upya na kumuumba upya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Weza bakara bashanda iteria bosaka romo sababa ikoria basaka. Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tembea juu ya ndugu huyu, mfanye upya, muumbe upya kwa damu ya Yesu Kristo. Uweza wa ajabu ukakufunike usiku wa leo, uwe na amani. Kristo Yesu akuponya, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kugangwa na kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen, amen. Imekuwa. Ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center, mtaa wa Zahanati pale Kikuyu, na tunamtumikia Mungu mahali pale. Nambari za simu ni 0784338838, 0784338838, na nambari ya Voda 0767338836. Unaweza ukapiga, unaweza ukaandika message na maombezi yanaendelea, na Mungu wa mbingu na nchi ataendelea kukuonekania katika jina la Yesu Kristo. Niombe kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, ninamweka mikononi mwako ndugu msikilizaji. Bwana mtunze, Bwana mlinde, Bwana mbariki, Bwana muonekanie. Naam, damu ya Yesu inenaye mema ikamfunike, kumtunza na kumlinda. Na usiku wa leo Ukampe usingizi mzuri wa baraka, usingizi wa uweponi mwako. Mungu mlinde na kumtunza na akamke salama, na ukambariki aweze kuwa na wiki jema la baraka, mengi mema yakamwijie, na kila giza ambalo adui ameliweka mbele yake, giza likatoweka, neno lako lisemavyo ya kwamba nuru yang'aa gizani, wala giza likuiweza. Naam, na kutukuza Mungu mtakatifu, utambariki mtumwa wako anapoingia na kutoka, azione fadhili zako.